Fellow Kenyans, I want to inform you that the Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya.
Coronavirus is a pandemic that sent the entire global economy into a state of paralysis. On the 15th of March 2020, Kenya reported its first COVID-19 case. The government of Kenya, through the Ministry of Health, announced proactive measures to prevent the pandemic from spreading further. According to World Health Organization, the best way to prevent and slow down transmission is be well informed about the COVID-19 virus, the disease it causes, and how it spreads. We went to the community to get their in-depth understanding about the virus.
My understanding of coronavirus is that it is a respiratory disease that affects someone's lungs, and also it affects breathing system of a person.
Corona sielewi ni nini.
Corona naielewa kama virus yenye imerudisha mambo mingi sana nyuma.
Corona ni ugonjwa mbaya sana. Sasa tunajikinga na kuoga mkono, kusanitize na kuvaa mask.
Mimi corona naielewa ni ugonjwa tunaambiwa na health ni homa, lakini ni homa inayoshika mtu mapafu. Kwa hivyo hiyo corona tunaielewa kwa health na wanatuelezea.
Bado hatujaelewa kabisa because every day inakuja na new information kuhusu the same. So we cannot say ya kwamba tumeielewa kabisa, lakini at the same time kulingana na Ministry ya Health wanatuambia ya kwamba to prevent it inafaa tunawe mikono, inafaa to keep social distance, inafaa tuvae barakoa and pia tumeelewa ya kwamba ina affect watu wote from all classes na ages zote. So basically the information that we have kuhusu coronavirus ni ile tu tumepewa.
It's here and it has affected many people. People have died, lost their lives. People have lost jobs. Economies have gone down. On my part as a church, adapted the social distancing, and people are not in church. Even since they opened, very few are in the church.
The negative impacts of the novel virus has motivated many business people in Ongata Rongai to abide by the WHO and MOH guidelines for their business to survive.
So we should maintain social distance. We should also be wearing our masks, avoid crowded places, and also anytime that you feel like you have the symptoms, we rush to any nearby healthcare facility just for checkup.
Sasa tunafaa tunawe mikono, kujizuia, kujifunika.
Sana sana ni kutilia mkazo wa maji, maji iwekwe, sanitizer na watu waoge na wavae mask. Sasa na wenye hawana mask wajue, serikali ijue vile wanaweza kuletea hao watu mask, ndio kila mtu akuwe amevaa mask. Nasi tutilie mkazo, waoge mikono.
Kulingana na vile mimi nimejua na vile tumeelezewa na Ministry ya Health, tumeambiwa ni kuoga mikono mara mingi, kukaa ukiweka social distance, kukaa mbali na mwingine, kuvaa maski. Na hapa sokoni ndio tunafanya sisi, tunaoga mikono, tuko na mtungi pale ya kuoga mkono. Customer akikuja tunamwambia nawe mkono hapo. Pia tunakaa tukiwa wasafi, hata sisi kuoga, kunawa mikono kila, kila saa.
People washing, sanitizing their hands or washing with soap. And we also make sure that people don't congregate in a big number. And since we opened our services, we've kept that social distance in the church.
At least 1.5 meter. And immediately the 1 hour services are over, we send people home and new people come in. So we are really very careful. And we also put announcements everywhere for people to be aware of this, to make sure that they are keeping the protocol.
Wakati hii pandemic iliingia Kenya, na especially vile tulisikia ilianza hapa Ongata Rongai, tulianza kwa kuchukua zile steps, zile initiatives ambazo tulipewa na Ministry of Health. Tulianza kwa kununua hizi tank za maji na hand washing points, na sisi wenyewe tukanunua mitungi 130 kutoka watu wa hii soko, na baadaye county government ikatuongeza matanks mbili, Rais ikatuongeza ingine moja, Mheshimiwa MP akatupea mbili.
Despite the fact that small businesses are striving to follow the guidelines, they still face challenges in many ways, amongst them maintaining social distance, proper wearing of facial mask, and handling cash.
When I am at my business place, the most challenge that I experience is the social distance. I find it hard or difficult to control the distance at which my customer should operate or I should serve them. You find that there's a notice that they should maintain that social distance.
Hapa tunapitia mashida mengi, kushikashika pesa, kushikwa na watu, watu kukaribiana. Sasa tunakaa tukiosha mikono, kusanitize, hakuna biashara.
Hapa sokoni tuko na shida moja, kwa sababu hii maji ni sisi tunajiwekea kwa mtungi. Serikali ya hapa inachukua kodi, lakini tusaidii kwa kuweka maji kwa hizi mitungi, sisi tunajisaidia. Kwa hivyo tunaomba serikali inaweza kutusaidia kwa njia hiyo, maski na sanitizer, kuweka maji kwa mitungi ndio tuweze kujiendeleza.
People are careful because we, like in the church, we have the ushers who really make sure people sit in the right seats, use the right doors, and do the right thing. So I can't complain this far. My congregants have been cooperative.
Lazima tulipe ile maji tunatumia. So watu wa soko ndio huchanga hii maji yote kujaza, watu wa soko ndio huchanga, ndio na sabuni na sanitizers, na pia tumeweka watu kwa entry points. I believe ukiingia pale ulipata mtu anasimamia watu huko akiambia watu wanawe, huko kwingine the same, and hii cost yote inasimamiwa na hawa watu wa soko.
Customer wakikuja kuambia wanawe mkono wanakataa, inakuwa ngumu sana kwa kunawa mkono, yani si wengi wana understand. Haya, kama ni pesa wakiweka kwa simu, wengine wanaenda wanatoa. Sasa unaona anairudisha, lakini si wengi, ni mmoja mmoja. Najua kukosangi mmoja wawili wakora.
Mimi nimepoteza kazi, yani kazi yangu imerudi nyuma sana. Nilikuwa nafanya oda za shule, kupatia shule chakula ama viazi, carrots ilikuwa inahitajika sana humo, lakini saa hii mashule pia zimefungwa, kumaanisha hata hizo oda zilisimamishwa.
Customer wakikuja nasikia wakilalamika eti vile kuko nini crowded, na sana sana saa ingine wanasema hakuna kazi, tumekosa bidhaa ya kuuza.
Kwa wakati huu biashara si nzuri sana kwa wakati huu wa corona. Wakati corona ilikuja tulipatwa na shida kidogo, juu watu wengi hawako kazi, wale makastoma zetu ni walimu, wengine tunauzia mashule zikafungwa. Sasa kazi si nzuri sana.
Customers wanaona kama wanasumbuliwa kuambiwa wanawe mikono. At the same time pia hata hao watu wenyewe, hata hao watu wa soko pia wakinawa kidogo wanaona ni kama kuna watu wengine ambao bado hawajaamini hii ugonjwa iko. At the same time kupata hii pesa ya maji, especially wakati kama huu, hiyo pesa ya everyday ya kwamba lazima tujaze hizo mitungi na kununua masabuni na nini na kulipa hawa watu wenye kusimama hapo, hiyo ni cost, na ambayo wakati kama huu ambapo hakuna pesa, watu hawana pesa because Soko sio hii tu, ukitoka pale nje utapata gari imesimama hapo inauza every entry point, kila barabara utapata gari zinauza hapo, so customers hawafiki hapa. But again, these people have to cater for the costs ya kunawisha watu mikono na kuzuia hii ugonjwa. So we have many challenges hapa, the pesa, watu hawana pesa and all that.
Effective washing of hands is the most viable option in the market. Fear, worry, and stress are normal responses to perceived or real threats. And at times, when we are faced with uncertainty or the unknown, added to the fear of contracting the virus in a pandemic such as COVID-19 are the significant changes to our daily lives as our movements are restricted in support of efforts to contain and slow down the spread of the virus.
Mimi vile naonelea, kwanza ile changamoto kwanza imetuletea watu hawakuji, biashara ziko chini. Sasa hata ukiuza jioni saa ingine unaenda na kakitu kadogo kwa nyumba.
Stress mimi niko nayo ni kujua siuko safe katika harakati ya wakati wowote, kwa sababu simjui mwenye ninashirikiana na yeye, hali yake venye iko, sijui ametoka wapi, sijui kama ameambukizwa kwenye ametoka, sijui, yani hata siwezi elewa juu mwingine anakuja anashika vitu zangu, sijui kama atashika na mimi nishike baadaye nipate ugonjwa. Sasa hakuna, huwezi sema tuko safe.
Stress tuko nazo, tuko na watoto nyumbani, wanahitaji kula, wanahitaji kukaa vizuri. Sasa unajua watoto watoke kwa nyumba, watembei sana, inabidi mama akae nayo hapo. Kwa hivyo kazi inakuwa ako na watoto hapo na kazi tena si nzuri huku.
Sasa hii yenyewe kuna mashida mingi especially kwa sababu watu hawapati pesa vyenye walikuwa wanapata, so biashara nyingi ni kama zimesimama. Ile unapata tu either ni ya chakula ama saa zingine wanakosa hata pesa ya kuenda na chakula jioni. In fact hapa sokoni saa zingine sisi hufanya, watu wa soko hufanya barter trade. Kama ni mimi niko na cabbage na wewe hauna, unaniambia nikusaidie na mchele kidogo, kwa sababu na mimi nikusaidie na viazi, alafu hivyo masiku zinasonga. Tumepata watu wengi especially watu ambao walikuwa wameajiriwa na kama walimu hivi. Nimekuwa na walimu kadhaa hapa, hata wenye mashule, wenye walikuwa wana mashule wanafanya huku sokoni, and we feel with them kwa sababu wakija hapa hawako able kuingiana vizuri na watu wa jua kali. Najua wao wamezoea mshahara ya kila mwezi, watu wa jua kali labda wamezoea kukosa na kupata. So kuna watu ambao wako na shida. In fact nimekuwa nikitangaza watu, hata wale wanakuja kuhubiri, wakuja kutuhubiria message zenye ziko na hope, isikuwe ni zile message zile zenye tulikuwa tunahubiriwa kitambo ya kwamba shetani yako sijui na ni kweli shetani yako, lakini tusiambiwe tutachomeka. Saa hii already tuko kwa moto. So tunataka message zenye ziko na hope, watu wapewe tumaini, na pia serikali yetu isaidie watu ikiweza kusaidiana na kupeana counselors. These people are affected. Familia nyingi haziko pamoja kwa sababu now that the husband cannot be able to provide as he used to do. So inabidi saa zingine unaona familia zinaachana, mke anaenda kujitafutia ama namna hiyo. Watoto ukiangalia huku naona watoto wengi wakisukuma mawheelbarrow wakiuzauza. Hata nashangaa vile watarudi shule because already wamezoea kuhustle hustle huku. Anyway, ime affect sana psychologically. Tuko na shida.
World Health Organization Director General Dr. Tedros cautioned that we have a long way to go. This virus will be with us for a long time. He added that the world cannot go back to the way things were. There must be a new normal.
Tutaishi nayo tu vile iko, lakini tujikinge kulingana na vile tunaambiwa na serikali. Tunawe mkono, sanitizing, tunavaa mask na tusikaribiane.
Serikali hapo wakuwe punctual, wakuwe wanakuja mara kwa mara kuangalia kama watu wako na sabuni, sanitizers, na wenye hawana mask wakuwe na mask yenye wanakuja wanapea wenye hawana, ndio na sisi tuweze kujikinga hiyo corona.
Unalazimisha customer kuoga mkono kwa sababu wengi hawataki kuoga mikono, lakini inabidi tuwalazimishe waoge Ndio sisi hata sisi tukae tukiwa salama katika hapa sokoni.
According to the Centers for Disease Control and Prevention, stigma is discrimination against an identifiable group of people, a place, or a nation.
We can't blame people, though we keep telling people to be careful in washing their hands, sanitizing all the time, and keeping a distance.
Sasa nalaumiwa kwa nini? Na ni ugonjwa ya kila mtu. Inashika kila mtu. Kwa hivyo hiyo huwezi kumlaumu.
Hapana, tutawalaumu kwa sababu unajua si ati wamependa kupata hiyo corona. Ni kama vile tuko hapa tu, shida inatokea tu, huwezi jua ugonjwa iko mahali fulani. Kwa hivyo wamepata tu kwa, si ati kwa vile wamependa, wamepata tu kwa njia ile tu mtu anaweza kutana na ugonjwa.
I would also like to urge that there should be no stigmatization of individuals who have tested positive. I have said and I repeat, there is not a single person who is safe from getting or becoming COVID positive. Anybody can get it. You can get it, I can get it.
Sadly, some doubt the existence of coronavirus. Others even term it as a conspiracy. Now, here are the facts. WHO Coronavirus Disease COVID-19 Dashboard. Globally, as of 3:16 p.m., 20th August 2020, there have been 22,256,220 confirmed cases of COVID-19, including 782,456 deaths reported to World Health Organization. In Kenya, from March 14th to 3:16 p.m., 20th August 2020, there have been 31,015 confirmed cases of COVID-19 with 506 deaths.
Up to this point, I believe that it's real, because from the news that we see in our TV, we hear from our radio, social media, it's real. Reason is that since its outbreak in China, we have seen so many deaths across the world and also in Kenya, deaths that are related to coronavirus.
Wananchi niwaambie nikiwa pamoja na wao, hii kitu ni serious, na watililie mkazo na watililie maanani kujikinga. Hii kitu iko na ni serious.
Ningependa kushukuru hawa watu wa soko kwa sababu wakati tuliambiwa na serikali ya kwamba hii ugonjwa iko na tukachukua jukumu hilo, hawakubishana, walikubali. Ningeomba watu wa jua kali na watu wa masoko na wengine pia wananchi wa hapa Kenya, hii ugonjwa iko na sio mchezo. Mimi ni mwenyewe nimewitness, nimeenda mazishi ya my kin last week. Jana tulikuwa na mazishi ingine ya mother ya askari ya mmoja wetu hapa sokoni, askari wa county. So hii ugonjwa iko na itabidi, if we want to be, kama tungependa kuwa kesho ama siku hiyo ingine, lazima tujiweke safe leo. And one of the things that we must do ni hii ka barakoa ni shilingi 10. Naona kanauzwa shilingi 10, shilingi 20. It is our responsibility kama kila mmoja wetu tuchukue jukumu kuvaa hii mask, kunawa mikono. Tumewekea watu maji kila mahali. In fact, hata hardwares. Ukienda kwa hardware utapata kwa hardware watu wameweka mtungi ya maji hapo. It is our responsibility kama wananchi na kama watu ambao wangependa kuweko next year ama next time ama next week. Tunawe mikono, let us sanitize, let us keep social distance. Hata kama ni lazima tu hustle, let us to hustle tukijua ya kwamba hii ugonjwa actually iko na sio mchezo. Watu wasianze kusema ni serikali ama ni nani ama ni nani. Hii ugonjwa iko na it is our personal responsibility tujichunga wawe sisi wenyewe.
MOH advised Kenyans to continue taking precautionary measures.
Wanawe mikono na wavalie mask, ndio wajikinge na wanikinge mimi muuzaji.
Tume encourage watu wavae masks, kama vile unaona watu wengi wa soko wako na wamevaa masks, especially kama mtu wako na watu wengi.
Mimi kenye naweza omba serikali ni iangalie wanabiashara, ijue venye wanaweza saidiana na wanabiashara Wengine wanaweza kuwa boost kwa wakati wa corona, anaweza kuwapatia kakitu kadogo ili mtu ajikimu kimaisha.
Tungeonelea watu wenye wamefinyika sana na maisha wajue vile wanaweza kuwasaidia, na tena wenye hawajimudu kununua hizo ma mask, ma sanitizers, kaa wako nazo wasaidie hao.
Ni kwamba tujaribu kufanya kile health wanasema, ndio tujizuie, tumalize hii kitu, turudi kwa kazi za kawaida, turudi hali ya kawaida. Kwa hivyo tukijaribu penye tutajaribu kumaliza hii ugonjwa, ndio hali yetu ya maisha itakuwa nzuri.
Kwani ningependa kuambia watu huko nje, wale wamefinyiliwa na hii ugonjwa. Sisi hapa sokoni tunakubali watu wa aina yote, so mtu asikufie huko na stress. Hata kama hamuuzi huku, kuna kuanga na watu wanapiga kelele, wanaambiana mashida venye ziko. Mtu asikae tu kwa nyumba akigojea kufa na stress. At the same time, tungeomba ma customers wetu wale ambao mko huko karibu na sisi, pitieni huku, vitu tunauza bei rahisi. Soko ni ile ile, na tungependa wakuje, na wakija pia wajue pia hao watu wenye wako huku kwa soko na kwa jua kali pia wako na stress zao. Let us understand each other ya kwamba kuna hii shida inatu affect sisi wote. Nobody is better than the other. Tukipata watu wenye watatusaidia, hata walipe raisa maji, wakuwe wakituwekea maji bure, watu wanawe. Tushaweka hizi mitungi, so kutujazia maji tutashukuru. At the same time nayo serikali hii especially hii ya county, ni vizuri kuunderstand ya kwamba hawa watu wako na shida. Nimeona wamekuja kuwalipisha tena, walikuwa wamewapea nini kidogo, likizo kidogo. Sasa wakati ugonjwa imekuwa mingi, ndio wamekuja tena kuwalipisha. Wanahitaji msaada zaidi ya kuja kulipishwa.
As United Nations Development Program simply summarize it, humanity needs leadership and solidarity to defeat coronavirus.
I must also once again remind Kenyans of what I said 21 days ago, and that is that the government cannot police the morality of its citizens. Citizens must balance between their individual rights and their responsibility to each other. We cannot have a policeman in every street, in every village, in every home to enforce the rules. We need, as citizens, to hold each other accountable.